Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, ukatana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zita trend hapa Bio Media kwa wakati. Moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya kauli ambayo ameitoa bwana mkubwa Mr Blue kuzungumza kwenye moja interview ambayo aliulizwa juu ya beef lake yeye na ndugu yetu Diamondplatnumz, na kuulizwa swali kusema kwamba kati ya yeye na Diamondplatnumz nani ambaye amemfuata mwenzie ili kufanya hii collab ambayo ina trend hivi sasa inajulikana kwa jina la Mapozi, kwa sababu aina ya maudhui ya ile ngoma imeonekana kwamba ni kama vile wameitolea remix hivi, kwa sababu ndugu yetu Mr Blue alishawahi kufanya hii ngoma kitambo sana. Na kitu ambacho alijibu ndugu yetu Mr Blue ni kwamba yeye Diamondplatnumz, yani Diamondplatnumz ndio amemfuata ndugu yetu hapa namzungumzia Mr Blue kumuomba afanye naye collab, na yeye kitu ambacho amezungumza ni kusema kwamba alichukulia tu kama ni kitu cha kawaida tu na hakushtuka kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, hakushtuka na ukubwa wake, vile vile hakushtuka kwamba Diamondplatnumz ni bosi ambaye anamiliki vitu vya thamani, lakini vile vile anamiliki radio, television na mambo mengi ambayo anayafanya Diamondplatnumz katika swala zima la superstar wake. Kitu ambacho amezungumza ndugu yetu Mr Blue ni kusema kwamba hakuogopa baada ya Diamondplatnumz kumfuata kumwambia kwamba bro, nahitaji tufanye collab bwana. Na ifahamike kwamba bwana mkubwa Diamondplatnumz na ndugu yetu Mr Blue walikuwa ni watu ambao wana bifu la muda mrefu sana, na bifu lao lilikuwa linasababishwa na kugombania majina bwana. Ikumbuke kwamba hata jina la Platnumz zamani kidogo ndugu yetu Mr Blue alikuwa analitumia sana jina la Platnumz, badala yake tukaja tukasikia Diamondplatnumz naye anajiita Diamond Platnumz akiwa ameiweka hiyo neno Platnumz ambayo imetoka kwa ndugu yetu Mr Blue. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa na ushindani sana kipindi cha nyuma, na unaambiwa kwamba ndugu yetu Mr Blue na Diamondplatnumz wamekaa muda mrefu sana bila kuongea, na kitu ambacho kimewafanya wawili hawa wakutane pamoja ni ile Wasafi Festival ya mwaka jana. Hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mwenyewe bwana mkubwa Mr Blue na kusema kwamba hakuwahi kabisa kabisa kuzungumza na Diamondplatnumz before. Kitu ambacho kimemkutanisha na Diamondplatnumz ni kwenye ile Wasafi Festival baada ya kupata mwaliko. Kitu ambacho nasema ni kwamba kwanza hata yeye mwenyewe alishangaa kupata huo mwaliko kwa sababu yeye na timu nzima ya Wasafi ni watu ambao kama vile walimfungia vioo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo kitu ambacho alizungumza ni kwamba yeye anafanya kolabo na mtu yoyote yule ambaye anaenda mradi tu aweke mpunga pale chini wanafanya kolabo. Lakini vile vile yeye anafanya show sehemu yoyote ile, hata ukimwalika nyumbani kwako yeye anakuja kupiga show na wala hawazi chochote kile. Kwa hiyo hata hiki ambacho alifanya Diamondplatnumz kwa upande wake aliona si swala, kwa sababu ni sehemu ya kazi yake. Kwa hiyo ndio maana akaamua aende kufanya kolabo na Diamondplatnumz. Na kingine amesema kwamba vile vile amemshukuru Diamond kwa sababu amejishusha kwa upande wake kuja kufanya naye kolabo. Ingekuwa mtu mwingine asingeweza kuja kwangu kwa sababu career yangu ya muziki sasa hivi imekuwa sio kama zamani. Lakini Diamondplatnumz licha ya ubosi wake, licha ya aina ya vitu ambavyo anamiliki, alijishusha na kuja kwangu kuniomba tufanye kolabo kama kaka yake, na mimi nikaona kwamba sio mbaya, acha ni join tufanye kitu, na kiukweli imekuwa kitu ambacho watu wengi wamekipokea vizuri sana. Lakini hii sio ya kwanza, mimi ilibidi nifanye kolabo na yeye Diamondplatnumz pamoja na Jinako, ile ngoma ya Komando mle ndani nilishirikishwa bwana, lakini nikaona kwamba hapana, nisishiriki humu ndani na nikaamua tu kujiweka pembeni. Nadhani mliona hata picha ambazo zilikuwa zinasambaa sana, mimi nikiwepo katika moja na mbili katika swala zima la kuweka sawa kwenye upande wa ile video. Kwa hiyo kiukweli ilinibidi nifanye kolabo ile Komando, lakini nikaona kwamba acha tuifanye hii Mapozi, na kiukweli imepokelewa vizuri sana. Namshukuru Diamondplatnumz kwa kunirudisha tena mjini kusikika kwa ukubwa kabisa. Lakini for sure Diamondplatnumz nilishawahi kulala naye hoteli moja, lakini hatukuwahi kuonana vyumba tofauti, na hii ni kutokana na kile ambacho kilipotiwa kipindi cha nyuma ya kwamba mimi na Diamond tulikuwa tuna mabifu ya muda mrefu sana, lakini kwa sasa hivi tumemaliza tofauti zetu, kila mtu tuko pamoja, tuko fresh na tunafanya kazi, mimi na mdogo wangu Nasibu. Alisikika bwana mkubwa Mr Blue akizungumza kwenye moja interview ambayo ameifanya kwenye kipindi cha The Swish ambacho kinaongozwa na mwanadada Mami Baby pamoja na ndugu yetu Lil Ommy wa Wasafi FM. Ni kitu ambacho for sure kina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii baada ya ndugu yetu Mr Blue kuzungumza kauli ya kusema kwamba Diamondplatnumz yeye ndo amemfuata ndugu yetu Mr Blue kumuomba afanye naye collab na wala sio yeye Mr Blue kumfuata Diamondplatnumz afanye naye collab. Sasa watu wamezungumza kwa namna ambavyo wao wanafikiria baada ya kauli ambayo ameizungumza ndugu yetu Mr Blue. Wengine wanasema kwamba huenda ikawa labda udogo wa Mr Blue ndio umefanya kushindwa kumfuata Diamond Platnumz kwenda kufanya naye collab, na ndio maana Diamond Platnumz aliona yeye ajishushe kwenda kufanya kolabo na ndugu yetu Mr Blue. Lakini kwa upande wengine wanasema kwamba ukubwa wa Mr Blue au kuvimba kwa Mr Blue ndo kumefanya Diamond Platnumz ajishushe kwenda kufanya kazi na ndugu yetu Mr Blue. Lakini Mr Blue hakuwa na shida ya kufanya kolabo na ndugu yetu Diamond Platnumz kwa sababu hata aina maisha yake ambayo anaendeshwa yanamtosha yeye mwenyewe, kwamba hana tamaa, kwa sababu ni watu ambao walikuwa kwenye beef. Kwa hiyo Diamond Platnumz yeye ndo amejishusha, tunaweza tukasema kwamba amejipendekeza kwa ndugu yetu Mr Blue. Hizo ni kauli ambazo anazungumza baadhi ya mashabiki baada ya hii interview ambayo ameifanya ndugu yetu Mr Blue kwenye kipindi cha The Switch ambacho kinaongozwa na bwana dada Mami Baby pamoja na ndugu yetu Lil Ommy Wasafi FM. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, unadhani ya kwamba hiki ambacho amekizungumza bwana mkubwa Mr Blue, unadhani ya kwamba ni kweli Diamond Platnumz amejishusha kwenda kufanya collab na ndugu yetu Mr Blue, au yeye Mr Blue ndo amejishusha kumwomba Diamond Platnumz afanye naye collab? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.